Mwanamke ni chuo, ukimwandaa umeandaa jamii bora yenye amani na maadili mema, ni kauli mbiu iliyotumika katika mahafali ya kwanza ya chuo hicho kilichopo hapa mkoani Singida. Katika kipindi cha masomo, wanafunzi wa kituo hichi walipata nafasi ya kujifunza dini yao sambamba na stadi za maisha ikiwemo ushonaji, upishi, kompyuta pamoja na mapambo. Hii inaashiria kuwa wanafunzi wanaomaliza wanaweza kujikwamua kiuchumi.
Katika chuo chetu cha Majmaul Ahbabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tumejifunza ufundi kama hivi mnavyoona, tumejifunza kushona mabaibui ambayo ni stara kwa mwanamke. Tunapenda kuwakaribisha mwe mnatuletea vitambaa, kwa mfano sare za madrasa, tunakuja kuwashonea.
Katika meza hii tumeweka vitu mbalimbali tulivyopika sisi wanafunzi kama vile ubuyu, biskuti, keki. Mbele hapa mnaona kuna vitu vya upambaji kama vile kupamba maukumbi na maharusi mbalimbali.
Ama nishukuru sana kwa stadi za maisha ambazo mabinti wamepata. Tumeona mapishi mazuri, tumeona nguo zimeshonwa vizuri, tunasikia wanajua na kompyuta. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na mabinti wataalamu kabisa.
Basi Aisha Sururu Foundation itatoa cherehani kwa kila binti ambaye amehitimu katika mafunzo haya. Kwa hiyo na ninyi muendelee kumwombea dua, aendelee kuwa mzima kiafya, na wale ambao wameahidi kumsaidia kwa ajili yenu waweze kutekeleza ahadi zao ili tuweze kwenda vizuri zaidi.
Mara baada ya mahafali haya, viongozi wa chuo cha Majmaul Hababi wakaeleza dhamira ya kuanzishwa kwa kituo hicho cha elimu kwamba ni kumkomboa mwanamke wa Kiislamu.
Na tumefungua vituo vya Majmaa Ahbabu Tanzania karibu 35, lakini vituo vya wasichana sasa hivi tunacho viwili, lakini kimoja kiko Singida na tuna azma kufungua zaidi. Madhumuni hasa ni kulea wasichana na kuweza kupata wasichana bora na walezi bora katika Uislamu.
Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya yote tunayafanya kuwalea hawa mabinti ni katika kumtafuta mwanamke mwema ambaye anakwenda kuibadilisha jamii katika dini na uchumi vile vile. Yaani atakuwa mwanamke ambaye atakuwa si mtegemezi sana, akiweza kuilea familia yake vizuri, lakini huku akiweza kuitafutia kipato hata akiwa pale pale nyumbani.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimo wa Mahaasin TV.